JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Yes, karibu sana JPS TV online, lakini mimi ni Captain Elimila Grosso kama kawaida na Kevin nyuma ya kamera, na leo ni siku nzuri zaidi sana ya siku zote ambazo labda tumewahi kupita mitaani. Tumekutana sana na bahati nzuri ya kukutana na moja kati ya wachezaji ambao tulikuwa tumewamisi zaidi kwa mazingira ya hapa Nyarugusu kwa muda mrefu, na tutapiga naye story tu kadha wa kadha ambazo hazikuwa ni ndefu zaidi kuhusiana na career ya soka, na amepotea sasa hivi ndo kama tumemuona akazaliwa hivi. Bro, mambo vipi?
Mambo fresh mkubwa, vipi?
Yes, poa poa, lakini siku nyingi sasa hivi hujaonekana kwa mazingira ya hapa nyumbani, hatujui umepotelea wapi.
Sisi tupo, unajua maisha ya kambini ndo kama hivyo. Tulikuwa tumetoka kidogo, la changamoto ya kimaisha tumerudi tena.
Yes, nimekushuhudia sana kwenye picha picha zile unaposti, lakini vitu ambavyo labda sisi hatujaenda shule zaidi, tunaona tu rangi ya jezi sijui blue, rangi sijui ya kama ya Vitalo, lakini hatujui ulikuwa wapi kwa takriban miaka miwili iliyopita.
Kwa takwimu miaka hii imeyopita nilikuwa nimetoka kidogo. Nilikuwa nimejisogeza eneo sehemu nyingine hapo, nilikuwa nipo Geita kuchezea Geita Gold na
Okay. Ulikuwa Geita Golden na sasa hivi kama umerudi, una taarifa gani labda Geita Golden ni kama ligi imesimama aidha ndo mkataba utakuwa umeisha?
Amna, kwa sababu mimi nipo pale, ila nimeomba tu likizo kidogo, nimerudi kidogo nyumbani. Ikiwadia siku nitarudi kabisa.
Ulikuwa Geita Golden, umetoka hapa na safari ya kwenda Geita Golden, aidha issue labda ya Geita Golden umeenda kuipata ukiwa tayari upo huko maeneo ya machimboni.
Issue ya Geita Gold imetoka kipindi nilikuwa nipo timu moja ambayo inacheza championship, inatumikia kule Moshi, Polisi Tanzania.
Okay, timu gani? Okay. Ukawa umepata issue Polisi Tanzania pale umekipiga kwa takriban miaka, miezi, ligi, mechi ngapi?
Kwa takwimu ya mwaka mmoja sasa hivi nilipiga mwaka mmoja nikawa nimetoka, nikawa nimekuja Geita Gold.
Sasa hivi ukiwa kama Hafande ambayo ulikifanya pale, lakini issue nzima ya Geita Golden ambayo sasa hivi inashiriki championship pia, unahisi labda uliipataje hiyo the way, njia ambayo labda ulitumia kwa ajili ya kuipata hiyo issue ya Geita Golden?
Issue ya Geita Gold nimeipata kwa kupitia, si unajua changamoto unapokuwa sehemu sio nyumbani ni lazima kupambana. Nilipambana, kuna watu wanaangalia nini, wakawa wakaniona, wakaniomba, nikawa nikawajibika mara moja, tukafanya mkataba na mkataba bado upo, lakini kwa sababu nipo likizo, basi ikiwadia siku ya kurudi mimi najua nitajumuika kwenye timu yangu.
Yes, umerudi hapa nyumbani, lakini pia ulitoka DR Congo ukiwa kwenye issue nzima ya timu ya Alas, lakini pia mkawa sijui mkataba ulifika mwisho ukasajiliwa na D1, na sasa hivi fununu zilikuwepo kwamba ukija hapa utaingia Alliance. Sijui hili swala na lenyewe liliwahi kukufikia, aidha ilikuwa ni taarifa tu za mashabiki.
Taarifa unajua kwenye mitandao ni lazima utaipata changamoto. Si unajua unaposikia kitu kwenye Insta, kwenye nini, ni lazima utafuatilia, unaangalia vitu vinakuja. Lakini mimi nilipigiwa simu tukawa tumeongea na viongozi wa Alliance, lakini hatukufika mwafaka. Hatukufika mwafaka pale ambako labda mimi nilishindwa kwenda Alliance, nilipata timu nyingine mpaka sasa hivi ndo niliopo.
Yes. Umerudi likizo, lakini pia umeanza moja kwa moja kufanya kama mchezaji wa timu ya D1 kulingana na ulivyoondoka ukiwa mchezaji wa D1. Sasa hivi mechi yako ya kwanza tayari mmepoteza mabao 3-1, na najua toka umetoka hapa itakuwa labda ni kipigo cha kwanza upande wa timu ya D1. Unahisi labda utofauti wa kufika na kuanza kupoteza ukiwa kama professional player kwa mazingira hapa nyumbani, tofauti itakuwa ni nini?
Changamoto ya mpira mimi siwezi kusema, yani kwanza niwapongeze wapinzani wangu kwa sababu walitumia nafasi wakapata ushindi. Kikubwa sisi ni kupambana. Unajua changamoto ya mpira ni pale ambako unapopoteza unatakiwa unafanyeje. Mimi najua kikubwa, yani tulipopoteza tunajua changamoto tulipotezea sehemu gani na tunahitajika kurekebisha sehemu gani. Yani kiufupi tulijua ukubwa udogo, yani ni lazima tuende pale ambako tulipokosea.
Yes, likizo ambayo labda unakuja kufanya hapa ni ya siku ngapi, wiki, miezi mingapi?
Likizo niliyopea ni likizo ya wiki mbili.
Okay.
Likizo ya wiki mbili kwa sababu si unajua sisi wachezaji inanibidi nitaongeza kidogo, si unajua inabidi niongeze kidogo kwa sababu ya changamoto ya nyumbani, bado maza, bado nani, bado wandugu, si unaona hata wanaonishuti hapa ni lazima tu tuwe nao pamoja.
Changamoto za nyumbani. Wakuone muda mrefu.
Uhakika.
Yes, ni kwamba malengo yako labda ya ligi ya Kasako ya 4 ambayo D1 tayari wamefuzu kwenye hatua ya makundi, unahisi ni kuifikisha timu wapi?
Malengo ya timu ni kufika pale malengo husika, na malengo ya wachezaji ni kufika pale panapohitajika.
Yes. Yes.
Na mimi niliongezeka kwa sababu pana pengo nije kuziba, na pale ambako tunahitajika kufanya kitu inabidi tufanye kama vile timu, na ndio maana tupo timu, na kwa sababu tumekuja sisi wote, na imani tutaimarisha timu yetu kwa kusogea mbele.
Yes, ni kwamba uliacha D1 ikiwa na baadhi ya wachezaji ambao sasa hivi haujawakuta, lakini pia D1 ambayo umeikuta unahisi ina utofauti gani na D1 ambayo uliacha?
Nikisema mimi siwezi kuwa sana nyuma zaidi kwa sababu wale waliondoka, wale walikuwa wachezaji na niliwakuta ni wachezaji, kwa sababu unapokuta wachezaji na inahitajika, yani unawapatia notion ili mradi tufike tunapohitaji, kwa sababu tunaocheza nao ninawaamini na waliokwenda niliwaamini. Mpaka sasa hivi tunapambana, mechi mbili wameshinda, na imani mechi inayofuata tutafanya vizuri.
Yes, tukirudi D1 wana mechi ya ABS Simba ambayo ni itakuwa ni mechi yako ya pili toka umefika hapa nyumbani. Sijui una kipi cha kuambia mashabiki wa timu ya D1 ambao labda wana uhitaji wa kuona ukiwafanyia vizuri zaidi kama mchezaji wa kulipwa na ambaye umekaa muda mrefu pasipokuwa nao.
Kikubwa mimi nikitaka kuongea nitawaambia mashabiki wangu wazidi kumiminika kwa wingi, kwa sababu wao bila wao sisi hatuwezi kufika mbele, kwa sababu wao kama sisi tupo tunajipiga kifuani kwa sababu yao. Nahitaji kuwapatia support kwanza kwa hamasa kubwa, kwa sababu wao wanazidi kutupambania sisi ili mradi tufikishe malengo. Na imani mechi inayofuata Mungu akisaidia tutafanya mazuri, kwa sababu ndio lengo letu, ili mradi tufanye mazuri, na hakuna kitu kibaya. Mshabiki anahitaji kufanyiwa kitu kizuri, ili mradi si kila siku azidi kutuproud, na sisi tunazidi kufanya kizuri ili mradi naye awe miongoni na sisi. Tunahitaji wafike kwa wingi, tutafanya vizuri Mungu akisaidia.
Yes, ni kwamba Sadiki kama Sadiki umezunguka sana Geita Gold, umepita Polisi Tanzania, zote hizo ni timu ambazo zinashiriki championship ya hapa Tanzania.
Inshallah.
Lakini pia binafsi, mechi gani ambayo umecheza kwenye career hiyo ya ndondo, sijui ni sio ndondo, ni kwenye mkataba ukiwa Polisi, aidha ukiwa Geita Gold, ambayo labda unahisi ilikuwa ni ya kuvutia, lakini pia mechi ambayo inaweza ikawa ni ya kihistoria kama utopata fursa ya kuendelea na mashindano hayo?
Kikubwa yani mechi ambayo ilinivutia na kunifanya kuwa mechi ambayo ilikuwa bora zaidi ilikuwa mechi ya tuliyocheza, mechi ya Singida Black Star, ilikuwa pale uwanja wa CCM.
Kirumba Mwanza,
Afu tulifanya mechi kuwa nzuri kwa sababu tulicheza kwa mikakati, tulicheza kwa mpango. Bahati nzuri nahisi utaona vitu vingi kwa sababu nipo kambini, utaona vitu vingi. Nina uwezekano wa kutoka na nikaondoka, kwa sababu nilikuja huku kwa sababu kuna changamoto nyingi, nilikuja kutembelea, lakini nisikufichi, inawezekana ukaniona kwenye staili nyingine tofauti na hii ninayokuambia kesho au kesho kutwa ukaniona kwenye staili nyingine, kwa sababu hapa tumefika kwa sababu hauwezi kuja ukamhadisia mtu na akakuelewa kwa sababu changamoto ya kimaisha. Ila mimi nakupatia story yangu kidogo. Mechi ambayo nilicheza nikifurahia ilikuwa Singida Black, na mechi ilikuwa ya Kagera Sugar uwanja wa Kaitaba.
kwa Kaitaba, Kagera pale uwanja wa Miwa. Lakini utofauti wa mpira ambao labda sisi tunacheza hapa kambini, lakini pia mpira ambao mnacheza championship, mechi ambazo ni za kata na shoka kweli kweli, lakini pia ni Azam Confederation Cup, unahisi labda utofauti uko wapi kati ya championship, ligi ya hapa ya African Cup, lakini pia ligi ambayo ni ya championship?
Ligi ya championship kiukubwa, mimi nikuelekeze, ni ligi ambayo ina ushindani mkubwa sana, kwa sababu hata anayecheza ligi kuu akija huwa anakuambia ligi daraja la kwanza ni ngumu mno, kwa sababu ina ushindani mkubwa afu upambanaji.
NBC? Yeah.
Unaona, yani kiukubwa ya utofauti wa ligi championship na ligi ya kambini, Una utofauti mkubwa kwa sababu pale tunacheza kwa mipango na pale tunahitaji yani kufanya kitu ili mradi tunaenda wapi.
Yeah.
Yaani mimi nitakuonesha ligi ya kambini ni ligi ambayo unaweza kuja kujikuta sometimes unacheza kama vile ndondo, tunamaliza tunamalizia hapa hapa. Sasa kuna mtu unaweza kucheza ili mradi unaonesha kitu, ili mradi watu wanakuona unaenda wapi, unafanya nini. Unaona? Sasa na championship ni ligi ambayo labda ukikuja kuangalia tathmini yake ni ligi ambayo ipo yani barani Afrika, si tukisema ligi zote za championship ni ligi ambayo labda tukiangalia hata mimi japokuwa nilicheza ligi kuu sehemu sehemu, lakini kuja kuangalia championship ni ligi kubwa mno. Yaani ni ligi ambayo ina ushindani na changamoto kubwa sana.
Yes, nirudi hapa hapa ni kwamba wewe umewahi kucheza ligi ya kwanza ya Congo, lakini pia Tanzania umekutana na timu ambazo zinashiriki ligi kuu NBC ya hapa Tanzania.
Na
Tofauti gani labda ambao unaweza ukausema kuhusiana na ligi ya kwanza ya Congo, lakini pia ligi ya NBC ya timu zile ambazo tayari umekutana nazo kama Singida Black Stars, wapo top 4 na ni moja kati ya timu ambazo zina professional players kwa idadi kubwa kuliko wazao wa Tanzania?
Kikubwa ligi ya Tanzania saizi kwa muonekano wa West Africa ipo juu kwa sababu ina maonesho mengi.
Yes.
Unakuja kujikuta unakumbuka saizi wewe hapa hivi unanioji sawa, nipo kwenye kamera, yani unakuja kujikuta yani ni vitu ambavyo vinasababisha Tanzania kufanyaje kuwa juu.
Kwenda mbele.
Unaona? Sasa unakuja kujikuta kipindi nipo Kongo ni unapokuja kuhojiwa labda unatoka tena wapi? Unatoka ulipokuwa unacheza unaenda kwenu. Sasa unakuja kujikuta yani ligi ilikuwa kama vile ina changamoto kipindi labda unatoka hapo unaenda kucheza na TP Mazembe, muonekano labda unapanda ndege, yani unakuja kujikuta kuoneshwa sana, ilikuwa haioneshwi.
Muonekano haionyeshi
Yani kiukubwa kwenyewe kule ilikuwa changamoto ni pale watu wakikuona umepanda ndege ndio wanajua eti labda labda tu umekuwa labda nini, unakuja kujikuta yani timu ipo chini sana, alafu timu zenyewe zilikuwa yani kulipa kwa kugumu, unakuta nini changamoto hivyo.
au
Lakini unakuja kujikuta Tanzania tu hapa ukifanya kazi unafanya kazi kweli na watu wanakusogelea, dogo unahitajika hapa 1 2 3, yani ukifanya unafanya kweli, watu wanakukubali.
yes, nafasi ya kupanda ndege Umongo kwa mara ya kwanza kama mchezaji wa
Kupanda ndege mara ya kwanza nimepanda nikiwa mchezaji wa ligi kuu Dauphin Goma.
Fenoare Goma pale, ukienda wapi
Nimepanda nikienda mara kadhaa sehemu kubwa, nilienda Lubumbashi, nilienda Kolwezi, nilienda Kinshasa, nilienda Mbuji-Mayi Kananga, yani sehemu nyingi Kisangani, yani nilipanda ndege kwa muda wote ambao nilikuwa nilitumikia timu ya Dauphin Noir pale Goma.
ya ukipata fursa ya kusajiliwa moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri kwa mazingira ya hapa nyumbani kama vile Simba, Yanga, Azam, lakini pia ukipata fursa ya kwenda TP Mazembe, Vita Club, wewe binafsi kama mchezaji ambaye unahitaji maslahi lakini pia nafasi ya mauzo, unaweza ukachagua kwenda hapa?
Kikubwa mchezaji anayefanya kazi ya maslahi kikubwa, pale ambako nitakapotafutwa mimi nitaondoka. Sijalishi kutaja jina gani, ikiwa TP Mazembe, ikiwa Simba, hata ikiwa Mtibwa, mimi naondoka.
Yes, ili mradi mtonyo uzingatiwe.
Yeah. Uhakika.
Yes, neno moja labda kwa mashabiki ambao wanatusikiliza moja kwa moja kupitia JPS TV online.
Mimi nashukuru sana kwa sababu mimi najua mimi na wadau na hisi mechi inayofuata watakuwepo na hisi tutafanya vizuri kwa sababu changamoto tuliona na watu wanaojua kusapoti. Kikubwa tupambanie village yetu na hisi tutafanya vizuri.
Yes, labda mtu akitaka kukufollow anakupataje? Mtu anataka awe rafiki wa Sadiki kwenye mitandao ya kijamii anafanyaje?
Kwa majina kwenye mtandao mimi naitwa Saido Ibrahimu.
Yes, popote.
Kwa mtandao wote ule utakaponitafuta utanipata.
Picha gani ambazo labda umeweka?
Picha zipo. Picha zipo kwa sababu yani kuna picha ambayo nimeiweka nikiwa uwanjani mechi ya Singida, kuna picha ambayo nimeweka Facebook, kuna picha nimeweka tu nikiwa sehemu ya starehe, unajua muda wa kujiachia hivyo kama hivyo.
Okay.
Kuna picha nimeweka Instagram, nimeweka picha nikiwa mechi ya Kagera Sugar nikiwa Kaitaba.
Okay.
Picha nyingi nyingi tu utaniona kwa sababu ukiangalia wewe mwenyewe unajua eti huyu hapa.
Umeshawahi kucheza Dar es Salaam?
Dar es Salaam nishawahi.
Uwanja gani?
Uwanja wa Taifa.
Yes. Ni Saido Ibrahim kama alivyokuambia, lakini pia mashabiki wanazoea kumuita Sadik. Ni moja kati ya midfielder ambao kweli wamezaliwa, lakini pia wana kipaji halisi. Football is a fair play game, lakini pia ni nyepesi zaidi. Mimi ni Lopa Pe Bashirango, Captain El Milagroso, lakini nyuma ya kamera ni Kevin Soweto. Like, comment, share, subscribe JPS kwa ajili ya update.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.